Hata kama unaambia ni milioni 10 si ungelipa wewe? Anaitikia, lakini yeye ana sita sita na nani.
Mm.
Akasema sijui tumelogwa namna gani sisi kwa kweli.
Mm. Katika kipindi chote kile tulichoonana mpaka sasa hivi hakuna kero yoyote ambayo imekutokea au nini chochote?
Mimi hapa dokta ni hivi tu, yani nawashwaga kabla hata hujaanza kunipa hizi dawa zako hizi.
Mm.
Nilikuwa nawashwa, unaona kama hivi kinaniwasha, kinatoka wekundu kama nimeng'atwa.
Mm.
Yaani vinaweza vikaniwasha, lakini vingine baba sijawahi.
Mm. Mm.
Shahidi ni huyu anajua.
Wala hata tumbo la kumsumbua.
Sijawahi. Lakini hivi tu ndio vinatoka, saa ingine unakuta najikuna najikuna najikuna.
Mm.
Vinanitokea hivi.
Mm.
Na hivi vilikuwepo tangu, yani kabla hujanipa dawa hii.
Mm.
Ya kwako, na nilikuwa na nini, wakaniambia meza Citizen zile za ile kwenye koo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivi ndio vinaniletea tu nani, vinaniwasha basi vinakuwa vyekundu.
Mm.
Sijawahi kuumwa.
Okay. Unaweza ukaweka kichwani, kuna kitu nikueleze ili ukakitumia.
Sawa.
Chukua habati soda chenga robo kilo, weka kwenye maji.
Dokta unaandika.
Muda kuandika sina, weka kichwani tu,
Nipe ningekuwa na karatasi ningeandika.
Watu wangepata karatasi tuandike tu.
karatasi sina, labda hiyo.
Niandike hapo baba kwenye kidude changu. Samani kalamu.
Habati soda.
Robo kilo anasema.
Ya mdalasini robo kilo,
Thelathini.
Ile iliyosagwa ama?
ya magome
Ndio.
robo kilo, unaweka kwenye maji ya lita 8,
Ndio. Ndio.
unachanganya na vijiko viwili vya karafuu.
Ya kusaga hiyo.
Karafuu ambayo ipo haija vile karafuu zile,
Kuchenga chenga yale madude yale.
unaweka masaa, msigonge,
Karafuu hiyo unagonga gonga kidogo.
Usigonge na chemke.
unaweka kama umeweka asubuhi, unakaa masaa 12 bila kuchemsha, saa 12
Ndio. Bila kuchemsha. Ndio. Matumizi.
unachemsha, inabakia lita 5.
Nasema kiasi gani mpaka ibaki lita 3?
Lita 8.
Lita 8 inachemsha, inabakia lita 5. Unachuja vizuri na kitambaa safi,
Cheupe safi.
na kitambaa kizuri. Alafu unakuja sasa namba 2, unachukua beetroot kilo 1,
Yale ni mekundu.
Yale mekundu. Beetroot.
matango kilo 1 yale mafupi kilo,
Beetroot kiasi.
Ni matango mafupi.
matango mafupi yale kilo
Yale ambayo sio ya kienyeji.
ya kienyeji yale mafupi yale.
Fupi.
Unachukua na vitunguu saumu vile vya Kichina,
Samani kuna beetroot, kuna tangawizi.
sio tangawizi, tango.
Tango, tangawizi hajaweka.
Tango. Okay.
Tango.
Kilo 1. Ndio.
Unachukua beetroot, unachukua hizi vitunguu saumu vile vya Kichina vitatu vile.
Ya Kichina ni yale manene manene dokta. Matatu.
Vitatu. Unachukua na majani ya mwosha fedha na majani ya chaichai.
Majani ya
Mwosha fedha wanauza hapo sokoni hapo 2000.
Najua kweli baba. Mwosha fedha.
Na mchaichai fungu moja.
Mchaichai.
hiyo iko shambani kwetu.
Pale kwetu tunayo.
Unao mchachai.
Baba.
Sasa hivi unakatakata kidogo kidogo hayo majani na nini, una blender pamoja kidogo tu, hata robo.
Mosha fedha ni kiasi gani tunaweka?
Wanauza hapo shilingi 1000, 2000
Sawa. Chai chai.
fungo moja,
Ona ni tunachuma hivi tunafunga kama bunda lile.
ile bunda moja ile. Sasa unavichanganya hivi vitu, viko vitu vingapi hivi?
Umehesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Okay. Yale maji ndo una blender hivyo vitu, una blender vizuri, unasaga, unachuja. Sasa ile juice ndo unakunywa glasi moja kwa siku, kama uwezo upo kutengeneza, unakunywa glasi 3 kwa siku.
Ndio dokta.
Sasa damu yako, neno kirusi itakuwa historia.
Kwa muda gani dokta, au unakuwa tu unafanya hivyo?
Ni siku 21, unaweza ukapumzika miezi 6, ukarudia tena siku 21, miezi 6.
Sita hiyo unakuwa unavitumia.
Unacheki. So mimi na wewe inabidi tuonane mwaka kwa mwaka mmoja.
Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kweli. Kwa hiyo dokta ndio inanifanya natoka hivi vidude hivi.
Tunabadilisha kwa sababu ni madhara ya nini ya madonge ulikuwa unakula.
Yale ndio kula na madonge.
Kwa hiyo tunatoa sasa, tunakutoa kabisa huko ili maisha yako yasiwe tena haya.
Jibu hilo hapo.
Umefahamu unakunywaje?
Kasema kila siku asubuhi glasi. Siku 21. Jibu ndio kanipa.
Haya.
Hii hapa kama kijani ni nini dokta?
Ni dawa hiyo.
Sio dawa naye angalizie.
Na ile dawa ulionipa nikachanganya na asali dokta.
Endelea kuitumia mpaka muda kidogo. Nafikiri wewe una tabia kunitafuta tafuta, itakuwa vizuri.
Ndio.
Tukimaliza mfungo jaribu kunipitia pitia.
Sawa sawa.
Haya, bi mkubwa, sasa wewe mpaka mwaka tena, mimi na wewe tena kuonana, labda uje kuchemsha dawa.
Mimi unipe tu ajira dokta. Kama unatafuta mtu wa kuhangaika unaona upati, nipigie tumwambie baba bwana, mwite mama. Mimi nitakuja kuchemsha hizi dawa niwe mfano kwa wengine. Kwa sababu namshukuru Mungu baba, siku moja tu. Na leo nimeona tena hivyo, namshukuru Mungu sana kwa kweli.
Tokea siku ile nikupime hadi leo ni siku ngapi? Siku 4, siku miezi mingapi?
Miezi mitatu na kitu, miezi mitatu, tuseme miezi mitatu na wiki kama mbili.
Miezi
Kwa sababu ingetakiwa nije kuanzia mwezi ule wa tatu ulivyoanza.
kama mbili. Okay.
Lakini nimepitiza kama wiki mbili au tatu mpaka baba akanikumbusha siku akaniambia, mbona hujarudi kwa daktari? Nikamwambia siumwi. Akaniambia hata kama uumwi, nenda na mpango wake, utajuaje kama umerudi?
Wewe sasa mwaka tena.
Amina daktari, ndio huyu sasa kama inayetengeneza naye anaruhusiwa kunywa kunywe, tuwe tunakunywa naye.
Mpeane.
Lakini cha msingi ni kwamba yeye anani tu
Yeye ana tabia za kuja kwangu, anakaa anakuja. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi nimeona anaendelea vizuri.
mshauriane.
Kwa hiyo natumia
Yeye mwenyewe anasema, lakini bado kula ile kwenye kutafuna sana yeye bado inampa shida.
ni tatizo la taulo. Unajua ukitumia hiyo kitu
Ni kweli.
Ndio baba.
inaharibu taulo. Kwa hiyo nimempa ili iweze kumsaidia, afu baadaye naye nitabadilisha hiyo damu.
Alafu ile inavuta ukiingia usingizini inakuwa yani kama miezi mingi. Vuta usingizi mzito hasa.
Tutaiondoa tu. So at least kidogo akae sawa, afu ndo tubadilishe damu. Kwa hiyo ukichemsha, ukitengeneza hiyo, awe anapiga glasi 2, utamuona tu kila kitu kinarudi sawa, anakimbia anafanya shughuli zake.
Ndio dokta. Amina dokta.
Haya, asante.
Mungu akubariki sana dokta.
Haya, asante.
Uwe na siku njema na kazi.
Haya, hii tupa tu kwenye dustbin hapo.
Nitupe hivi yangu hivi. Lakini ukitafuta wa kusema unataka mambo ya usafi usiniache dokta.
Haya bwana, asante.